Baptism. It's not,
Baadhi ya matendo hayo ni kama ubatizo.
yes, one of rituals that we practice. Even here we do baptism, right?
Hata hapa moja ya matendo ya kidini tunayofanya ni kama ubatizo.
There is things like Eucharisty. In Catholic they call it Eucharisty. In here we call it Meza ya Bwana, right?
Ya kwenye madhehebu ya Kikatoliki wanaita Ekaristi na hapa sisi tunaita meza ya Bwana.
Holy Communion.
Hayo ni baadhi ya matendo ya kidini.
Yes, there's celebrations of a certain days like Christmas, Easter, and so forth.
Na kuna matukio mengine ya kidini kama Pasaka na Christmas. Hayo yote ni matukio ya kidini au matendo ya kidini.
Yes. So we are going to read from Acts
Tutakwenda kusoma Matendo ya Mitume
chapter 3,
sura ya 3
verse 1 up to 10.
kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 10.
I read.
Tasoma.
The Bible says,
Neno la Mungu linasema,
one day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon. Now, I repeat, one day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon. Now a man crippled from birth was being carried to the temple gate called the Beautiful, where he was put every day to beg from those going into the temple court. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Verse 6. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple court, walking, jumping, and praising God. When all the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful. And they were filled with wonder and amazement at what has happened to him. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hilo linasema kutoka Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Nzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akamwangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume, akamuinua mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akisimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda kumsifu Mungu. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Bwana Yesu asifiwe.
When I read these verses,
Wakati nilipokuwa nikisoma neno hili,
so many questions come into my mind.
maswali mengi yalikuja kichwani mwangu.
Maybe you may be asking yourself this question as well.
Hata wewe unaweza ukawa unajiuliza maswali haya vile vile.
First question that came into my mind was why people didn't pray for this lame man for all those years
Swali la kwanza lilokuja kichwani mwangu lilikuwa ni kwa nini watu hawakumwombea huyu mtu siku zote
until Peter and John came.
mpaka Peter na Yohana walipokuja.
Why they didn't pray for him?
Kwa nini watu hawakumwombea mtu huyu?
The second question was like, why these people, okay, they failed to pray for him. Why they didn't think that let's carry this man inside the temple so that he can pray for himself? Because if he had the courage to beg for money, it means he had the courage to ask God that, God, please, you can help me.
Lakini swali lingine la pili lilikuwa kwa nini hawa watu wangefikiria pia hata kumchukua huyu mtu waweze kumuingiza ndani ya kanisa? Kwa sababu kama alikuwa na uwezo wa kuomba watu pesa au sadaka wanaoingia kanisani, ina maana pia alikuwa na uwezo hata wa kumwomba Mungu ili aweze kumsaidia kama wangemuingiza kanisani.
And then I asked myself, why this lame person had the courage to beg for money, but he had not confidence to ask God there outside the temple that, God, please help me. I see every day people entering the temple praying, please help me, here I am. Why he didn't have courage to pray for Jesus?
Lakini swali lingine nilikuwa najiuliza ni kwa nini huyu mtu alikuwa na nguvu au uwezo wa kuomba watu pale wanapoingia kanisani, anaomba sadaka, lakini kwa nini hakuwa na uwezo au kufikiria amwombe Mungu aweze kumsaidia ili apone ule ukiwete wake?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you read the book of Acts,
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
especially this story of the lame man,
hasa hasa hii habari ya huyu mtu kiwete au mlemavu,
you will find that those people who entered in the temple to pray,
utagundua kwamba wale watu wanaoingia kanisani na kusali
they believed in traditional laws.
walikuwa wanaamini katika sheria za kikwao au za mahali pale pale kwao.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why they had no power to pray for that lame person to get healed.
Na ndio maana kwa sababu walikuwa na imani za kikwao au za pale pale kwao, ndio maana hawakuweza kuwa na nguvu ya kumwombea yule kiwete aweze kupona.
And why they didn't even take that lame man inside the temple is because according to the Mosaic laws, the disabled people were not allowed to enter in the temple.
Na sababu kwamba hawakuweza kumchukua yule mtu na kumuingiza ndani ya kanisa ilikuwa ni kwa sababu sheria na imani zao za kwao pale zilikuwa haziwapasi au haziwataki kumchukua kiwete na kumuingiza ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So they totally believed in their laws and they had nothing or they didn't knew about the power within Jesus Christ.
Kwa hiyo wale waliamini katika imani zao za kienyeji au za kikwao, lakini hawakuwa na imani kuhusu Mungu wa kweli au kuhusu Yesu wa kweli.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why in verse 4, Peter is telling the lame man that, look at us.
Na ndio maana katika mstari wa 4 utasoma kwamba Peter anamwambia yule kiwete, tuangalie sisi, tafadhali tuangalie sisi.
Because the Bible says that the man looked at them expecting to get something from them, which is money.
Na neno la Mungu linasema yule mtu aliwaangalia akitegemea kwamba watampatia pesa.
But Peter was telling him that he should look them because they are carrying something great than money. Hallelujah.
Na Peter aliwaambia awaangalie wao kwa sababu alikuwa wamebeba kitu kikubwa zaidi kuliko pesa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Even the moment Peter and John approached him, he didn't even understand that this person are different. This person are carrying the power of God through the Holy Spirit.
Hata Peter na Yohana walipokuwa wakimkaribia yule kiwete, bado hakuwa na imani au hakufahamu kwamba wale watu wamebeba nguvu za kimungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So let us ask ourselves,
Tujiulize sasa sisi wenyewe,
How many times we have been in challenges and we look at our problem rather than look at the power of Holy Spirit through Jesus Christ.
Tujiulize sisi wenyewe ni mara ngapi tunapokutana na changamoto mbalimbali au matatizo mbalimbali, tunaanza kujiangalia na kujitafakari sisi wenyewe badala ya kufikiria nguvu na uwezo uliopo kwa Yesu Kristo.
Because the Bible says that this person was lame for 40 years. Imagine, for 40 years.
Neno la Mungu au Biblia inatuambia huyu mtu alikuwa mlemavu au kiwete kwa muda wa miaka 40.
He stayed so long in his challenges in the sense that he didn't understand how to get through from the situation.
Alikuwa katika changamoto hiyo, lakini pia hakuweza kufahamu namna gani anaweza kutoka katika changamoto au hali alionayo kwa kipindi chote hicho cha miaka 40.
Because all those time he was looking at his problem, not on Jesus Christ.
Na ni kwa sababu kwa muda wote huo alijitazama yeye mwenyewe na kuangalia changamoto zake pasipo kufikiria au kuzielekeza kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So if we are passing through the challenges and we are looking on the challenges rather than God, we will stay so long in that challenges.
Na kama tunapitia sasa, sisi kama tunapitia katika changamoto mbalimbali na tunajiangalia sisi wenyewe namna ya kuzitafutua badala ya kumwangalia Mungu au Yesu, tutakaa kwenye changamoto hizo kwa muda mrefu.
Because we are supposed not to fight with our challenges. We are supposed to look at God and pray and believe that through Jesus Christ, we can be healed, we can be okay from the challenge we are having.
Na ni kwamba tunapopitia katika changamoto zetu au tunapokuwa katika matatizo, tusiangalie kupambana na zile changamoto zetu sisi kama sisi, bali tuzielekeze kwa Mungu au kwa Yesu kwa ajili ya kuweza kupata suluhisho.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
If we look at our problem rather than on Jesus,
Kama tukiangalia changamoto zetu sisi wenyewe tofauti na kuangalia au kupitia kwa Yesu,
we create the opportunity for devil to use our challenges for his advantage.
tunatengeneza nafasi au mwanya kwa shetani kuweza kuingilia na kuongeza tatizo.
Imagine this man was lame for 40 years.
Tafakari, huyu mtu alikuwa kiwete kwa muda wa miaka 40.
And they used to bring him at the gates temple and take him back home every day for 40 years.
Na watu walikuwa wakimpeleka kila siku kanisani na kumrudisha nyumbani kwa kipindi chote hicho cha miaka 40.
And his main work was to beg for money so that he can survive.
Na lengo lake la kupelekwa pale kanisani ilikuwa ni kwa ajili ya kuomba tu pesa na sio kitu kingine.
So imagine the person who used to carry that lame man every day from home to the temple's gate, from temple's gate to home. He wouldn't like that man to get healed because maybe he gets some money also.
Jaribu kutafakari yule mtu ambaye alikuwa akimchukua yule kiwete kila siku na kumpeleka pale kwenye mlango wa hekalu au kanisa. Ina maana asingependa yule mtu aweze kupona, kwa sababu alikuwa anatumia ile nafasi ya yule mtu kiwete chake na yeye pia kunufaika au kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Even his family, they wouldn't want that lame man to get healed because maybe they get the money they received from the temple's gate.
Hata familia ya huyu kiwete huenda kwa namna moja au nyingine wasingependa apone, kwa sababu kupitia yule kiwete walikuwa wakipata pesa kwa zile pesa alizokuwa akiomba.
So when you create the opportunity for devil to take you for granted, it will take you so long time to take a step from where you are to another step.
Kwa hiyo unapotoa mwanya au nafasi kwa shetani kuweza kuingia katika maisha yako, itakuchukua muda mrefu kutoka kwenye hiyo hali ulionayo kwenda kwenye hali nyingine.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So here, what important is to learn that when you are in challenges, of which I know that we are facing through different challenges, we need to look at God. We need to have faith that can tell us that if I pray to God, if I ask God, He will be able to heal me from this situation.
Swala la msingi hapa la kuweza kufahamu ni kwamba unapokuwa kwenye changamoto yoyote, ni lazima ujielekeze kwa Mungu na ukiamini kwamba Mungu atatatua changamoto zako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We must always pray that God may raise people who can see or who can help us from our challenges, not people who can take advantage from the challenge we have.
Kwa hiyo tuombe na tuzidi kumwomba Mungu atuletee wale watu ambao watatuinua kutoka katika matatizo yetu na sio ambao watatudidimiza katika matatizo yetu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Do not stop praying and believing to God, even if you are stopped by anyone, because they might be stopping you so that they continue to get grant from you.
Usiache kuomba au kusali kwa Mungu kwa sababu kuna watu wanakuzuia. Inabidi uendelee kwa sababu wale watu wanaweza kuwa wanapata faida kutokana na changamoto ulizonazo.
Example, let's look the word of God from Mark chapter 10.
Tuangalie katika kitabu cha Marko sura ya 10.
Mark chapter 10, verse 46 up to
Marko sura ya 10 mstari wa 46
52.
mpaka mstari wa 40 mpaka mstari wa 52.
Yes, the Bible said,
Neno la Mungu linasema,
then they came to Jericho as Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city, and a blind man, Bartimaeus, was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Men rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called to the blind man, "Cheer up on your feet, he is calling you." Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. "What do you want me to do for you?" Jesus asked. The blind man said, "Rabbi, I want to see." "Go," said Jesus, "your faith has healed you." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi na neno hilo likitoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52 linasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This man was also having a challenge.
Huyu mtu pia alikuwa na changamoto, alikuwa ni kipofu.
He was blind. So this man was, his faith was in Jesus Christ.
Huyu mtu imani yake ilikuwa ni kwa Yesu Kristo.
And see this context, this believed in Jesus, but was surrounded by people who tried to stop him from praying or from believing Jesus.
Ya, mtu huyu alikuwa amezungukwa, jaribu kufikiria, mtu huyu alikuwa amezungukwa na watu na wakawa wanamzuia ili asiweze kumfikia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
We might be also passing that situation.
Hata wewe unaweza kuwa unapitia changamoto kama hizo za vizuizi.
You are in a family where they don't believe in your faith or they don't want you to believe in Jesus Christ.
Upo kwenye familia ambayo hawataki au hawaamini wewe kuamini katika Yesu.
You have friends whom they don't even want you to say the word Jesus when you are with them.
Unao marafiki ambao pia hawataki hata wewe uweze kusema neno Yesu.
But you know what?
Unajua kwa nini?
This man has all those challenges, but it didn't stop him to call Jesus whatever he meant.
Huyu mtu alikuwa na hiyo changamoto pia, lakini hakuna aliyeweza au hakuna aliyeweza kumzuia kuweza kulitamka neno la Yesu.
Yes, they rebuked him, telling him that keep quiet. You have no power to call this name. But he kept on calling Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Kwa hiyo watu waliendelea kumzuia asitamke wala asimuite Yesu, lakini yeye aliendelea kumuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus is gracious. He listened and he healed the man.
Yesu ni mwema, alimsikiliza yule mtu na hatimaye alimponya.
So we should not be stopped by anything from believing God, from calling the power of the name of Jesus through Holy Spirit.
Kwa hiyo tusizuiwe na kitu chochote katika kulitafuta au kuliita jina la nguvu la Mwenyezi Mungu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Amen.
So the Bible says that
Biblia inasema
faith in Christ offers salvation.
imani katika Yesu inaleta wokovu.
There's no way you can be spiritual healed without trusting or believing in Jesus Christ.
Hakuna namna yote unaweza ukaponywa kiroho pasipo kuamini katika jina la Yesu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why the people at the temple, they used to enter, praise Jesus, pray to Jesus every day for 40 years, but nothing, no any miracle did happen.
Na ndiyo maana hawa watu walikuwa wakienda hekaluni kila siku kwa kipindi chote cha miaka 40, lakini hakuna muujiza wote ulioweza kutokea.
It depends what were their faith.
Inategemea nini ilikuwa imani yao.
They believed in whom? Whom they believed in.
Hiyo walitegemea nani ambaye wanamwamini.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And it wasn't able for them to receive anything because they didn't know Jesus Christ.
Na kwa hiyo hawakuweza kupata muujiza wote au kupata suluhisho lolote kwa sababu hawakuamini katika jina la Yesu.
Actually, they knew Jesus Christ, but they didn't believe the power within him.
Kimsingi walimfahamu Yesu, lakini hawakuamini nguvu aliyokuwa nayo Yesu.
That's why they rejected him and handed him up to Pilate so that he can be killed.
Na ndiyo maana kwa sababu hiyo hata waliweza kumhukumu na kumpeleka hata kwa Pilato na akauawa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So you might be busy following the religious rituals. Maybe if the church has a timetable annually, maybe to pray, fasting, visiting the need, whatever the process and timetable of the church, you might be actively participating in every event, but you are lacking the power of Holy Spirit, and your life is still the same. The fact that you are in church, you pray every day, you participate in everything, but if you don't have the faith in Jesus Christ, you remain the same.
Ya unaweza ukawa uko busy na kufuatilia taratibu na shughuli na kila kitu cha kanisa, lakini kama huna ile imani huwezi kuponya au kupata huo wokovu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So we do not, or we should understand that
Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba
what is meaningful in our spiritual life
nini ambacho ni cha muhimu katika maisha yetu ya kiroho
is to believe the power of Jesus Christ through the Holy Spirit.
ya ni kuamini nguvu ya Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu.
If that aspect misses,
Kama kitu hicho kinakosekana au hakipo kwako,
my dear, you will remain the same. Nothing will change in your life for sure, I'm telling you.
kwa hiyo utaendelea kubaki yule yule na hakuna kitu kitakachobadilika katika maisha yako.
You will remain in your challenges.
Utabakia na changamoto zako
And you won't be able even to help other people around you who might need your help.
na hautaweza kuwasaidia watu wengine wanaokuzunguka ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji msaada wako.
That's why the lame person was there and the people were passing through him, entering the temple, praying, but they didn't even think that we can help this person from the situation.
Na ndiyo maana yule kiwete alikuwa yuko pale hekaluni na watu wanapita kila siku, lakini hawakuweza kumsaidia na kuweza kupona.
But when Peter and John came, it was within a minute the person was healed because they carried the power of the Holy Spirit.
Lakini Peter na Yohana walipokuja, yule mtu aliweza kupona kwa sababu Peter na Yohana walikuwa wamebeba nguvu za kimungu au za Yesu ndani mwao.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So God's kingdom
Kwa hiyo ufalme wa Mungu
is not as usual, it's not as usual timetable we used to do. It's serious business, by the way.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio kama ratiba zetu za kila siku ambazo tunazo, ni tofauti.
You need to be serious. You need to understand who is Jesus, what is the power carries within the name of Jesus, what to expect when you call Jesus' name, what is the Holy Spirit power within us. That's how we can be able to transform our life from where we are to the other step.
Kwa hiyo unatakiwa ufahamu nini utakipata kutoka kwa Yesu Kristo, na uweze kufahamu nguvu ulionayo, na ukiweza kufahamu hiyo ndio itaweza kukutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because the man, when he saw Peter and John,
Yule kiwete alipowaona Peter na Yohana wanakuja,
yes, he positions himself to receive the money.
alijiandaa na akakaa mkao mzuri kwa ajili ya kupokea pesa.
And he was very confident and courageous that this man, they will give me some amount of money.
Na alikuwa akijiamini kabisa, anajua hawa watu wanaokuja watanipatia pesa.
And Peter said, look at us. He looked at them confidently.
Na Peter akamwambia tuangalie sisi, na yule mtu kiwete akawaangalia kwa ujasiri kabisa,
He didn't understand those people carries the power of the Holy Spirit within them.
lakini hakufahamu kama Peter na Yohana wamebeba nguvu ya Yesu na Roho.
And the moment he realized that these people carries the Holy Spirit power,
Na baada ya kuwa amefahamu kwamba hawa watu Peter na Yohana wamebeba nguvu ya Roho Mtakatifu,
that's how he understands that what Peter was telling him.
na hapo ndo akaanza kuelewa sasa kwa nini Peter alikuwa akimwambia tuangalie.
And that's where Peter said, stand up,
Na Peter sasa ndio akamwambia nyanyuka, tembea,
walk. And he raised up.
na yule mtu akasimama akatembea.
He walked. Of course, they helped him.
Japo walimsaidia katika kunyanyuka.
Yes, the action of helping him was just to help him to understand what is Jesus Christ is, how is the...
Na lengo la yeye kumsaidia kunyanyuka ilikuwa ni ili yule mtu aweze kufahamu Yesu ni nani.
And after he realized the power that they carried,
Na baada ya yule kugundua nguvu walizokuwa wamebeba Peter na Yohana,
he was happy, confident, and running, jumping into the temple, praising God.
alipata furaha, akakimbia akirukaruka ndani ya hekalu akimsifu Mungu.
He knew for sure nothing would heal him except Jesus.
Na alijua kwamba hakuna chochote ambacho kingemponya zaidi ya Yesu Kristo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So it's simple, but it's not simple to believe in the power of Jesus' name.
Ni rahisi, lakini sio rahisi kihivyo kuamini katika nguvu ya Yesu Kristo.
It needs grace to position your heart to believe that there is power in Jesus' name. There is power when I call Jesus' name, something will happen, something will change. It needs grace. Not everyone can believe and something can happen.
Inahitaji upako au inahitaji nguvu ya ziada kuweza kuamini kwamba nikimwamini Yesu basi nitapata wokovu na nitapona.
Yes, sometimes we need to be taught.
Sasa wakati mwingine tunahitaji tuweze kuelezewa au kusimuliwa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why after the lame man was healed,
Na ndiyo maana baada ya yule kiwete kuponywa,
Peter started preaching to other people through that miracle.
na ndiyo Baada ya tukio hilo, Peter sasa akaanza kuwahubiri watu kupitia muujiza ule wa uponyaji wa kiwete.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
What are we learning from here?
Sasa tunajifunza nini kutoka kwenye hili?
Don't ignore teachings.
Usidharau au usipuuzie au usiache mafundisho.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
These Israelites were not, they didn't know about Jesus. Even if they knew him, they didn't believe the power he carries.
Watu hawa hawakumfahamu Yesu, hata kama walimfahamu, lakini hawakujua nguvu iliyopo ndani ya Yesu.
But the moment they positioned themselves, they agreed to learn who is Jesus, where this power might be coming from. That's where their heart was open and they were able to repent and receive the power of the Holy Spirit.
Lakini kupitia hichi kilichotokea muujiza huu, sasa wale watu wakashtuka na wakawa wako tayari kujifunza, lakini pia wakawa wako tayari kutubu kwa yale waliokuwa wakifanya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you read Acts chapter 3,
Ukisoma Matendo ya Mitume kutoka kwenye ile sura ya 3,
you find Peter when he was teaching the people, the people listens. Peter was teaching about Jesus Christ and the power of the Holy Spirit within Jesus. And people, they listened and asked Peter, what can we do so that we can receive that power you're talking about?
ukisoma katika maandiko kutoka katika hiyo sura ya 3 utaona namna gani Peter alivyokuwa akiwafundisha wale watu, na wale watu walikuwa wakimsikiliza kwa makini na kutaka kujua ni namna gani wataweza kuipata nguvu ya Yesu Kristo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja kabisa.
Amen.
Amen.
So after Peter's teaching, the people asked him, because that word, that teaching touched their heart. And they asked, what can we do so that we can receive that great power?
Na ukiangalia baada ya mafundisho ya Peter, wale watu wakapata ujasiri wa kuweza kumuuliza ni namna gani tunaweza tukaponya au tukapata nguvu za Yesu Kristo.
And Peter told them that you should repent so that
Na Peter akawaambia lazima mtubu
you can receive the gift of the Holy Spirit.
ili muweze kupata nguvu au zawadi kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So believing or faith in Jesus is by grace, but we need also to be clean before God so that God can use us.
Kwa hiyo kumwamini Yesu Kristo ni kwa njia ya neema ili Mungu aweze kutusaidia sisi.
Hallelujah. That's why Peter told them the first thing, he said that you should repent.
Na ndiyo maana Peter akawaambia kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kutubu.
Yes, we need to be clean before God so that God can use us.
Tunatakiwa tuwe wasafi mbele ya Mungu ili Mungu aweze kututumia.
Yes, can release our hearts so that the Holy Spirit can work within us.
Ili sasa baada ya kutubu Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi na sisi.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So there are a few things I just want you to note as I wind up this session.
Ninapoelekea kumaliza mahubiri haya, vitu vichache ambavyo ningependa mvifahamu
Is that
ni vifuatavyo.
faith in Jesus Christ offers salvation. There is no salvation outside of Jesus Christ.
Ukiwa na imani kupitia au kwa njia ya Yesu Kristo au kumwamini Yesu Kristo utapata wokovu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Faith in Christ offers salvation.
Imani katika Yesu inaleta wokovu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
The healing is not offered by human efforts.
Uponyaji hauletwi na nguvu za mwanadamu pekee.
You can't do anything to heal yourself. You can't do anything to transform someone's life. It's only God's power that can transform someone's life or your life.
Huwezi kubadilisha maisha yako ya kiroho kupitia kwa mwanadamu, lakini ni Mungu pekee anaweza akayabadilisha maisha hayo ya kiroho.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Point number 2. The power to heal From Jesus, not from the temple or physical wealth.
Jambo la pili ninalotaka mfahamu ni kwamba nguvu ya uponyaji haitoki katika kanisa au katika watu, inatoka kwake Yesu pekee.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If there was the power in entering the temple and praying every day,
Kama kungekuwa kuna nguvu kwa sababu ya kuingia hekaluni au kanisani na kusali kila siku,
this lame man was be healed so long time ago.
huyu kiwete angekuwa alishapona siku nyingi sana.
But the moment Peter and John came
Lakini baada ya Peter na Yohana kuja, walipokuwa wakija wako nje ya hekalu,
outside the temple, instantly the man received healings.
hapo hapo na yule kiwete akapata uponyaji.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So what matters is your faith,
Kinachotakiwa ni imani yako
not even the place you are worship.
na wala sio sehemu unapoabudia.
If you have faith anywhere, you can perform miracle. You can receive Jesus' power.
Kama una imani, basi sehemu yoyote ile au mahali popote pale unaweza ukafanya miujiza, lakini pia unaweza you can see miracle or
Yes.
ya unaweza ukapata miujiza au pia ukampokea Yesu mahali popote pale, haijalishi uko wapi, kikubwa uwe na imani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Not even your money or your wealth that can heal you, that can help you from the situation you're having. It's only God who can help.
Na wala sio utajiri wako au pesa ulizonazo ambazo zitakuponya hasa kiroho, lakini ni Mungu pekee.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Point number 3.
Jambo la tatu,
God's power transforms lives.
nguvu ya Mungu inabadilisha maisha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
God's power transforms lives.
Nguvu ya kimungu au nguvu ya Mungu inabadilisha maisha yetu.
This is because
Hii ni kwa sababu
God provides what we ask from Him by faith.
Mungu anatupa kile tunachomuomba ila kwa imani.
Sometimes God exceeding the expectations. We ask little, we get many.
Wakati mwingine tunaomba kidogo lakini tunapata mengi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
That's God's grace that can transform our life
Hiyo ndiyo neema ya Mungu ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha yetu, kwamba tunaweza tukaomba kidogo lakini tunapata yaliyo mengi
more than we think, more than we expect.
zaidi ya kile tunachofikiria au zaidi ya kile tunachotarajia.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Point number 4.
Jambo la nne,
God's timing is significant or is important.
wakati wa Mungu ni sahihi au ni muhimu zaidi.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ni muhimu zaidi.
Can you imagine to be in a challenge for 40 years?
Unaweza ukajaribu kufikiria kuwa katika changamoto au mapitio magumu kwa miaka 40.
It's very difficult and challenging time.
Ni wakati mgumu sana.
And you're in challenge where you cannot walk by yourself, you cannot do anything by yourself. You depend on other people to do for you. You can imagine that hassles.
Unaweza kutafakari uko kwenye hiyo hali kwa muda wa miaka 40. Huwezi ukajisaidia mwenyewe, huwezi ukaenda popote, ila unategemea watu ndio waweze kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa miaka 40.
That's very difficult.
Ni kitu kigumu sana.
Sometimes people around you who help you, they come tired.
Na
Sometimes they can complain, we are tired. You can imagine. You have to take all those.
wakati mwingine hata wale watu wanaokusaidia kwa muda wote huo wanafika hatua wanachoka.
But God's time is significant.
Lakini wakati wa Mungu ni sahihi na ni muhimu kwa wakati huo.
Because Jesus had the power to heal that lame man within 1 year.
Lakini Mungu alikuwa na uwezo wa kumponya yule mtu ndani hata ya mwaka mmoja
Or within after 2 days.
au hata ndani ya siku mbili.
But God waited for 40 years.
Lakini Mungu alikuwa na kusudi lake la kuacha mpaka baada ya miaka 40.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So God's time is important for His glory. He knows what is the perfect time to heal you, and when He heals you, what will happen to other people at that time. He knows time because He's the God who creates times and seasons.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo Mungu anajua wakati wake sahihi ili utukufu wake uweze kuonekana, na anafanya hayo utukufu wake uweze kuonekana na kwa watu wengine waweze kushuhudia, na ndiyo maana akaacha hata mpaka miaka 40 iweze kupita.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So we should know or encourage that
Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu au tuwe na matumaini kwamba
when we believe in Jesus Christ,
kama tukiamini kupitia kwa Yesu Kristo
we receive power of the Holy Spirit.
tutapata nguvu ya Roho Mtakatifu,
And that power of the Holy Spirit will transform our lives.
na nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu itabadilisha maisha yetu.
Now, sometimes God waits to give you what you ask
Na wakati mwingine Mungu anasubiria kukupa kile ulichomwomba
so that He can do in the right time where
ili aweze kukupa katika wakati sahihi,
He can glorify Himself.
ili utukufu wake uweze kufika na uweze kutukuka.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So just to wind up, when praise team is are coming forward,
Kwa hiyo nikiwa namalizia wakati praise wakiwa wanajiandaa kupanda juu,
we should not forget.
hatutakiwi kusahau.
We should not forget that the only thing that helps us as believers of Christ Jesus is
Kwa hiyo hatutakiwi kusahau kwamba kitu chochote ambacho kinaweza kutusaidia kupitia Yesu Kristo.
to believe on the power of Holy Spirit. Because when Jesus went back to his Father, God, He gave us Holy Spirit as our helper to help us in every situation.
Amen. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba tunatakiwa tuamini kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alipokwenda mbinguni kwa Baba alituachia msaidizi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tuamini katika Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise team, you can come forward.
Watu wa praise mnaweza.